Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wa imamil mursalin nabiyina wa habibina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Watukufu katika imani, wapenzi watazamaji, kupitia vipindi vyetu vinavyoandaliwa na Africa Academy, tuna furaha tena katika kuendelea na darasa zetu hizi za elimu ya hija, ambapo walillahi alhamdu tumemaliza kuondoka Muzdalifa, kupiga mawe na kumaliza ibada nzima ya hija kwa kumaliza tawafu ya hija pamoja na sa'i yake na kunyoa, lakini pia tukameshatanguliza swala la kuchinja udhiya. Tukazungumzia kwamba katika kipindi kilichopita kwamba kuna swala zima la tawafu ya alwada au tawafu ya kuaga, na tawafu ya alwada ni wajib, hukmuhu wajib, inahitaji kwa Muislamu lazima aitekeleze. Itasakit, itaanguka tawafu hii kwa yule mwenye hedhi na nifasi. Mwenye hedhi na nifasi huyu atasameheka, na yule mwenye udhu maalum anaweza akachanganya tawafu ya hija pamoja na tawafu ya kuaga, lakini baada ya kumaliza hapo anatakiwa aondoke kutokana na ile hali yake ilivyo, lakini ni tawafu ya wajib. Na hii inatokezea kwa mfano kuna wengine wana hamu wafanye tawafu ya kuaga, lakini kutokana na udhuru wao wa kisheria hususan upande wa kina mama hubakia Maka mpaka wakatapokuwa tohara na wakatufu, kwa sababu Alkaaba lazima Muislamu awe na udhu kutufu katika Alkaaba. Lazima Muislamu anatakiwa anaitufu ima mwanamke ima mwanamme awe tahir bilwudhu, awe tahir bilwudhu, kwa sababu ile ni moja katika swala, kama ni swala ile hasa, isipokuwa tu inatofautiana katika hikaya, mfumo wake wa utekelezaji. Swala una sujudu, una rukuu, lakini ile unaweza ukaona zunguruka Alkaaba, lakini ni moja katika ibada ambazo zinatakiwa mtu awe tahir. Kwa hivyo pale muda hujizuia kutufu akiwa hayuko tahir, hususan kwa upande wa akina mama. Na watukufu katika iman, inapelekea zaidi Muislam hususan upande wa kina mama kuzungumza na madaktari wao katika taasisi, kuwapa mwongozo mzima wa matumizi ya ile hali yao itakapokuwa inawatokea. Kwa hivyo tunahitaji zaidi tuwaeleze madaktari wetu, bana, mimi muda wangu wa siku zangu unakuwa hivi, nifanye vipi? Atapata maelekezo biidhnillahi, na ataweza kufanya ibada zote kwa ukamilifu ikiwa atapata kupata mwongozo kupitia madaktari ambao wanafahamu mambo mbalimbali ya elimu hii na kuweza kuwaongoza katika masala kama haya. Watukufu katika iman, tunaizungumzia tawafu. Tawafu kama tulivyozungumza ni tawafu, kama ni tawafu ya hija lazima uwe na uwe tahir, tulizungumza, na unaenda zile zile saba ashwat au mizunguruko saba kwa kuanzia Hajarul Aswad, kwenye jiwe jeusi pale, unaanza kwa kuanza moja pale. Hajarul Aswad ilikuwa kwa upande wa kushoto wa mkono wako, unaanza kulizunguruka Al-Kaaba lile, na unapofika pale Ruknul Yaman unasema rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, unairejea wadkhilna aljannata ma'al abrar ya azizu ya ghaffar ya rabbil alamin. Na baadaye kwa wale ambao wanafanya tawafu ya hija basi wanaenda Safa na Marwa kama vile walivyofanya mwanzo wakati wa kufanya ibada ya umra. Haya ni mambo ambayo ya kawaida ambayo Muislamu anapofanya mara moja basi kwa mara nyingine anakuwa ni mwalimu wa kuweza kutekeleza bila tena ya kuongozwa. Na alhamdulillah tunashukuru sana viongozi wa taasisi zetu kupitia mashirika yetu mbalimbali ya Tanzania wanakuwa wanatoa mwongozo wa kuelimisha hija kabla ya hija, na hii humsaidia sana hujaji kuweza kutekeleza ibada ile kwa umakini na uelewa, kwa sababu hija ina nguzo, hija ina mambo ya wajibu, na unapokosea kuacha nguzo unaweza ukaibatilisha hija yako, au ukawacha wajibu ukabidi upate fidia ya kuchinja kichinjo. Kwa hivyo tunahitajika ndugu zangu wa Kiislamu tuisome sana ibada ya hija na ibada ya umra. Tufahamu kwamba ibada ya hija ina nguzo kuu nne. Nguzo za ibada ya hija ni nne. Ya kwanza al-ihram binniya. Al-ihram binniya. Al-ihram binniya. Hii ya kwanza ni moja katika nguzo kuu ya ibada ya hija. Hata na umra ni hiyo hiyo pia. Hata na umra lazima unapotaka kutia ibada ya hija au umra, basi uingie katika ihram kwa kutia nia labbaik Allahumma bil umra, au katika hija labbaik Allahumma hajjan, unatakiwa ufanye hivyo. Lakini pia unatakiwa ni swala zima la tawafu. Tawafu katika ibada ya umra, lakini katika hija pia unatakiwa kuwe na swala la Safa na Almarwa. Na hija inatakiwa lazima uende tawafu ya al-ifadha, tawafu al-hajj, tawafu ya hija ili yatufu bil baiti al-atiq. Kwa hivyo nazo nguzo za haji ni nne: ni ihram, as-safa baina safa wal marwa, alwuqufu biarafa na tawafu al-ifadha. Hizi ni nguzo kuu ikianguka moja katika hizo basi umeshaharibu hija yako, kwa sababu nguzo nzima ya hija utakuwa umeiangusha. Nguzo kuu katika hija ni hii al-Arafa. Ikikupita Arafa haina kusubiri siku ya pili wala ya tatu, na ndio maana tukaita nguzo kuu. Lakini mfano swala zima la atawafu baina Safa na Marwa, hii unaweza ukasubirisha kutokana na hali yako. Tawafu lifadha unaweza ukasubirisha kutokana na hali yako, lakini kwenye hija lazima al-Arafa iwepo, alhaju Arafa. Bila ya Arafa huna hija weye. Kwa hivyo lazima swala la kuwepo Arafa. Kama ni mgonjwa utapelekwa kwa ambalesi au kwa kigari maalum, lakini uwepo katika maeneo ya Arafa, kwa sababu Arafa ni siku hii moja, na ikikupita siku ile hakuna mbadala wake. Kwa hivyo mwenye kuiacha nguzo katika nguzo hizo, basi huyo ameifisidi ile ibada yake ya hija. Kama ameacha hakutufu, hakusimama Arafa, hakwenda sai, ameiharibu au amefisidi ile ibada yake ya hija. Lakini tukiendelea mambo ya wajibat, yalikuwa mambo ya wajib, kwa sababu kila kitu ima kitakuwa ni nguzo au itakuwa ni wajib. Kwa hivyo tunaingia katika mambo ya wajib katika hija, ni ihram min almiqat. Huu ni wajib kwa kila mwenye kutaka kunuilia ibada ya hija au umra, basi anatakiwa apite katika eneo la miqat akiwa na ihramu tayari, bimaana ashatiania na kuhirimia katika eneo hilo la miqat. Lakini pia katika mambo ambayo ya wajib ya hija ni kuwepo katika kusimama Arafa mpaka jua lizame, mpaka jua lizame. Ni wajibu, lazima uwepo pale. Pengine umepita jua halikuzama ukapata udhuru, basi utakuwa umefanya kosa wajibu, hukukamilisha ule wajibu. Kwa hivyo nalo unatakiwa ni kuweza kuwepo katika eneo la Arafa na mpaka jua lizame. Lakini pia miongoni mwa mambo ya wajibu, wapenzi watazamaji, ni almabitu Muzdalifa, kulala katika eneo la Muzdalifa, nalo ni muhimu sana.
Kuweza kulala katika maeneo ya Muzdalifa kama tulivyoeleza, kutoka Arafa unakuja Muzdalifa, unaolala pale na unaswali pale salatul maghribi wal isha pale, baadaye unapumzika na unaondoka pale baada ya kuswali salati alfajiri. Lakini pia miongoni mwa wajibu, mambo ya wajibu watukufu katika imani ni almabitu bimina. Kuna zile siku ya mwezi 11, 12 na 13 ni wajibu kwa Muislam kuweza kulala pale. Usipolala maana yake utakuwa umefanya kosa na unatakiwa uchinje. Lakini pia kuna rami bil jamarat, kutupa mawe, tulizungumza hili kuweza kwamba kila mmoja anatakiwa akatupe mawe vijiwe 7 siku ya kwanza mwezi 10, mwezi 11 vijiwe 21, mwezi 12 vijiwe 21 na mwezi 13 kwa mwenye kuchelewa vijiwe 21. Ni 7 7 kwa kila jiwe. Kwa hivyo kupiga mawe ni wajibu kwa kila haji kupigiwa au kupiga mwenyewe mawe. Kama alikuwa hawezi, basi ruhusa imetolewa kwa kumwambia ndugu yako Muislamu mwenzako kanipigie, na unasema bismillahi Allahu akbar mara kwanza, halafu unamalizia Allahu akbar mpaka vinamalizia vijiwe vyako 7. Na halafu mwingine unasema tu fulani bi fulani niaba, unasema bismillah Allahu akbar mara 7, nayo pia itakuwa umeshampigia ndugu yako kama vile ulivyopiga wewe, kumhusisha nia yako kwamba namfanyia ndugu yako. Lakini pia katika mambo ya wajibu katika masala ya hija au umra ni swala la kunyoa au kupunguza. Ni swala ambalo limekuwa ni wajibu kwamba lazima ima unyoe au upunguze, na nimependa zaidi kwa mwenye kumaliza ibada ya hija basi anatakiwa anyoe nywele ziwe para kama tulivyoeleza katika vipindi vyetu vilivyopita. Baada ya hapo, katika mambo ya wajibu ni tawafu alwadaa. Ni tawafu alwadaa. Tulizungumza tawafu alwadaa na tukasema tawafu alwadaa ni ile ibada ambayo unaifanya wakati wa kutaka kuondoka katika mji wa Maka. Unatakiwa uondoke kwa jambo lako la mwisho kabisa, unatakiwa uweze kuondoka basi umalize hiyo tawafu ya alwadaa au tawafu ya kuaga, na usifanye jambo jingine lolote hapo isipokuwa ni hilo. Na inshallah itakuwa hapo ibada yako ya hija, ndugu yangu katika imani, itakuwa imemaliza. Na hapo inatakiwa kuweza kurejea nyumbani kwa kwenda kutubia na kuendeleza ibada zako, ukijua kwamba wewe nafsi yako Allah kakuridhia na tayari ameshakusamehe makosa yako, na alhamdulillah unarejewa farihina ghanimin. Tijara yako lan tabura, biashara yako uliyoifanya na Allah haina hasara ndani yake. Unatakiwa urudi ukiwa katika hali ya furaha kabisa. Usiwe na imani kusema ndio ile hija yangu mimi nimekubaliwa. La, wala taknutu min rahmatillah, usikate tamaa na rehema za Allah subhanahu wa ta'ala. Eka yaqini katika moyo wako kwamba mimi naamini kwamba Allah ibada yangu hii kashaikubali, ninachotakiwa sasa ni kuichunga ibada yangu hii kwa amali za kheri. Unatakiwa uchunge ibada yako hii kwa amali za kheri ambazo ndio tunavyoamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Usitoke katika hija tena ukenda katika mambo ya mabaa, katika uzinifu, ukenda katika mambo ya wizi, ukenda mambo ya ushirikina, itakuwa hujaenda kuhiji wewe, basi umeenda kucheza, kwa sababu hija inamzuia mtu tena kutekeleza maovu. Inakuwa kashajisalimisha na Allah kashamridhia mja yule juu ya ibada yake ya hija, na anarudi nyumbani akiwa yeye mashallah kama karatasi jeupe likiwa halina hata doa, moyo wake nafsi yake imetulia, alhamdulillah. Eka azma hiyo kwamba Allah atakukubalia ibada yako hii na ameshaikubali, na wewe kuwa farihina, kuamrisha mambo mema na kujiacha na maovu. Na zaidi watukufu katika imani, tuuchunge muda. Tuuchunge muda sisi katika maisha yetu haya, tupo katika darul ibtila, nyumba ya mitihani. Allah subhanahu wa ta'ala anasema alladhi khalaqa almauta, nimeumba mimi mauti, wal hayata, lakini pia tukaumba na uhai, liyabluwakum, Kuwafanyeni nyinyi waja wangu mitihani, ayyukum, nani miongoni mwenu, ahsanu amala, atakuwa na matendo na amali zilokuwa nzuri. Kwa hivyo tunatakiwa tushikamane na matendo mazuri na amali nzuri ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala tukifana tunajua hizi anaziridhia. Na ukitaka kujua anaziridhia kupitia Qur'ani na Sunna, Mtume SAW sallam ameshatusomesha na dini alhamdulillah imekamilika, ni utekelezaji tu kilichobakia. Kwa hivyo ukiwa na katika hali hiyo, kwa kweli wewe mwenyewe utasema alhamdulillah, hija yangu Allah kaikubali. Kwa hivyo watukufu katika imani, zile zilikuwa ni moja katika hukumu katika ibada ya hija. Lakini na arkanul umra, umra tunafahamu kama ni hija ndogo, wengine tunasema nayo moja katika amali bora zenye fadhila ambayo umra haina muda muhaddada kutekeleza kuliko hija. Hija ina miezi maalum tuliwahi kuzungumza lakini umra unaweza ukafanya muda wowote ule ambao itakuwa ruhusa imetolewa. Haina muda maalum, Ramadhani, Shawwal, Dhulqaada unaweza ukafanya. Hija ndio iko katika mwezi wa hija, kwa hivyo pale umra kwamba sakit, kwamba hata wenyewe wanaosimamia masala ya msikiti hawataki pale watu wanaokuja kutoka kutekeleza ibada ya umra kuwepo, wanatakiwa watu wa hija mpaka hija imalize. Tena ibada za umra zinaendelea kufunguliwa na Waislamu mbalimbali wanatoka kutoka nchi mbalimbali kuja kutekeleza ibada hii ya umra. Nguzo za hija ndugu zangu, nguzo za umra ndugu zangu wa Kiislamu, ni wastani wa nguzo tunasema ni nguzo tatu. Nguzo za hija, nguzo za umra ni nguzo tatu. Nguzo za umra ni nguzo tatu. Ya kwanza ni al-ihram, kutia ihram na nia, ukavaa maguu yako yale ukawa mulabian tayari, basi hapo ushaanza katika kuingia katika nguzo moja. Nguzo ya kwanza ni nguzo ya kuweza kuitia wakati na kuweza kuikamilisha nguzo hiyo ya ihram. Na hii tunasema ihram unaitia katika eneo lile la mikati ambapo katika darasa zilizopita tulikuwa tulizungumza hivyo. Unatia kule na maguu yako yale katika nukta ile ya mikati. Kama uko katika mji wa Madina, basi Dhul Hulaifa au Abyar Ali pale utafika na kuweza kuanza kutia nia na kuvaa maguu yako ihram. Hapo utakuwa tayari umeshaingia katika ihramu na nguzo katika nguzo za umra. Lakini pia katika nguzo ya umra ni Safa na Marwa. Ya Safa na Marwa nayo ni moja katika nguzo za umra. Lakini pia at-tawaf bilbaiti al-atiq, kutufu katika nyumba tukufu ya Allah yani Al-Kaaba ni moja katika nguzo za ibada ya umra. Kwa hivyo umra bil ikhtisar ina nguzo kuu tatu. Ya kwanza ni ihram, ya pili ni at-tawaf, na ya tatu ni Safa na Marwa. Na wajibu wake lazima unyoe kuweza kukamilisha ile ibada yako ya umra. Na ibada ya umra watilhaim tunafanya pale pale msikiti wa Maka. Ibada ya umra inafanywa ndani ya msikiti wa Maka. Ibada ya hija unaanza msikitini au unaanza katika mji wa Maka na kuelekea Mina, unaelekea Arafa, Muzdalifa na kukamilisha ibada zako katika msikiti wa Maka. Nafikiria hizo ni nguzo katika ibada yetu ya umra. Na wajibu wake kama tulivyosema ni kuhirimia katika eneo la mikati pamoja na sunna yake ni kuweza kupunguza nywele pamoja au kunyoa nywele. Hii ni mambo ya sunna katika ibada ya umra. Na haitakiwi mtu kuacha nguzo ya umra. Haitakiwi mtu kuacha nguzo ya umra, itakuwa ameifisidi ibada yake ile ya umra. Akasema mimi sitaki kutufu au sitaki Safa na Marwa, atakuwa ameharibu ile ibada yake. Lakini pia anatakiwa asiache kufanya mambo yake wajibu kama tulioeleza, kukata nywele au kupunguza, kunyoa, na pamoja na kuweza Kukamilisha yale mambo ambayo yanaenda kwa utaratibu wake. Mambo yote haya, watukufu katika imani, yatakuwa yanaenda kwa utaratibu yake. Miongoni mwa mambo ya utaratibu ni kwamba unapotoka katika nchi yako unakuja katika kituo cha kunuilia, unatia nia na uvaa ihramu yako. Ukitoka hapo ndio unaenda kwenye Alkaaba, unatufu mara saba. Ukimaliza hapo unaenda Safa na Marwa. Huu ndio utaratibu. Huwezi ukaanza Safa halafu ukaja ukatufu. Huwezi ukasema mimi naenda Arafa halafu nakuja Muzdalifa. Naenda Arafa halafu naanza Mina. Yani lazima utoke Mina uende Arafa, uende Muzdalifa, uende Jamarati, ujimaliza tawafu katika msikiti wa Maka. Vote hizi zina utaratibu wake. Na lazima ufuate huo utaratibu ili kuweza kukamilisha ibada yako hii ya hija au umra. Watukufu katika iman, ibada hii ni ibada adhim, ni ibada ambayo mwanadamu ni fursa kwa mwaka mara moja, ni wajibu kwake, hususan ibada ya hija. Ni wajibu kwa mara moja kwa mwaka. Ama kama utafanya mara nyingine, hizi zinakuwa ni tatawwa, yani sunna. Unapoendeleza kufanya ibada hizi nyingine zinakuwa ni sunna. Lakini vyema ni wajibu, ni lazim kutekeleza mara moja katika maisha yako. Na ni vyema kuwasaidia ndugu zako. Jambo hili ni kubwa, ni faraha ya Muislam mu'min kuambiwa na yeye kahiji. Kuna mambo mengi mazuri ya kuweza kujivunia ambayo yanaingia katika imani ya kimoyo, kuona Waislamu wote ulimwenguni waliochaguliwa na Allah wamekutana sehemu moja, watu makabila tofauti, rangi tofauti, hali tofauti, nyote mnakaa pamoja, mkiwa nyote mna kivazi kimoja, mmekaa kama ni mkutano wa kimataifa wa kuwakusanya Waislamu duniani. Kwa kweli kuna faraha moja kubwa sana. Lakini pia kuweza kulishuhudia kwa macho yako Al-Kaabatu Sharifa, Kaaba lilikuwa tukufu Kaaba ambalo ndio nyumba ya kwanza kujengwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya wanadamu, kwa ajili ya watu, ambalo watu wanatakiwa walikusudia Al-Kaaba kwenda kufanya ibada zao hapo. Kibla cha Uislamu kipo hapo. Wewe umetoka katika sehemu ya huko, hakujui mtu Allah, lakini kakujua na akakwambia utakuja na utaiona nyumba yangu, na macho yako yakadiriki kuiona Al-Kaaba. Hii ni neema katika neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala atakazokujalia. Unafahamu kwamba kuna wengine wanakwenda Maka na Al-Kaaba hawalioni kutokana na maasi yao na nafsi zao. Hili pia mimi nimeshalishuhudia. Mtu namwambia liangalie Al-Kaaba hawezi kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatusamehe na tujalie katika hali njema na maisha mema ya kuweza kupenda ibada yake, na situhukumu katika maisha haya katika yale tulomkosea. Lakini ndugu zangu katika imani, wapo ambao hawalioni Al-Kaaba na anakwenda kutekeleza ibada ya hija kutokana na hali zao na nafsi zao na uovu wao waliokuwa nao katika nafsi zao. Ima atakuwa kichaa, hawezi hata kwenda msikitini, au akifika pale watu wengi hawezi hata kuliona ile Al-Kaaba, anapata kizuizi namna moja au nyingine kutokana na hali yake. Kwa hivyo tunachotakiwa sana katika imani, tuweze sisi kujiweka karibu na Allah. Allah atusamehe makosa yetu, kwa sababu inna Allaha ghafurur rahim, mengi anasamehe mja kwa mja anapokuwa anamkosea, ili tuweze kupata salama fi dunya waljazaa wal janna firdausi biidhnillahi taala. Baada ya hayo inshallah tutakuja kuingia masala mazima ya fidia pamoja na vichinjo au alhudi, kuchinja al-udhiya. Tutakuja darasa jingine biidhnillahi taala kuja kuzungumzia hali na kinachotakiwa kufanya na mwenye kukosea na akawa hakufanya na mambo kama hayo. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.